Unasema?
Unahisi kwa nini watu wengi walifikiria kwamba kutakuwa na ugomvi kati ya Joti na wasanii wenzake hasa hasa Masanja?
Sijakusikia vizuri, unasema?
Unahisi kwa nini watu wengi sasa mashabiki ambao wanawafuatilia walihisi kutakuwa na mtafaruku kidogo kati yako na wasanii wenzako? Chama cha waigizaji wilaya ya Kigamboni, mmoja kati ya memba wa Kigamboni, mwigizaji Joti, naye ni mmoja kati ya watu ambaye amehudhuria hapa. Ndugu yangu, inakuwaje?
Poa poa, mambo vipi?
Poa, kama kawaida.
Ah, fresh kabisa. Niambie.
Mmoja kati ya msanii ambaye pia umehudhuria katika usiku huu kutoa shukrani kwa wasanii wa Kigamboni, lakini pia umeangalia movie pale. Unaweza ukaizungumziaje hii?
Kwanza nitoe shukrani kwanza. Namshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kualikwa. Lakini kubwa zaidi najivunia kwa sababu ni mkazi wa Kigamboni na hili jambo limefanyika Kigamboni, lakini pia tunawashukuru viongozi ambao wameweza kufika hapa kwa ajili ya kuona kazi za wasanii namna gani wanaweza kupiga hatua. Lakini sisi ambao kidogo nasema Mwenyezi Mungu ametusogeza kwenye nafasi moja ama nyingine, tuna kila sababu ya kusapoti wasanii wenzetu kwa hatua wanazokuwa wanazipiga. Kwa sababu kazi ya sanaa imekuwa na changamoto nyingi sana kwa jamii yetu ya Tanzania. Imekuwa ni kazi ambazo za kuvunjika watu tamaa, kutokupeana sapoti, lakini tuna kauli moja inasema kwamba sanaa ni biashara. Sanaa ni biashara kwa sababu ya nini? Kazi hii ukiwa na makusudi au ukiwa na dhamira, naamini na kufikisha mbali. Hata yule ambaye anaweza kadharau hii kazi, anaweza akakuona wewe siku umefanikiwa kwa kile ambacho alikuwa anakidharau. Kwa hiyo na kila sababu ya kuwapa matumaini na kuwapa imani kwamba ukiweka dhamira katika kile unachokifanya lazima utafanikiwa tu. Na ndio maana tupo hapa kwa ajili ya kuangalia kazi za wenzetu ambazo wamezifanya.
Mara nyingi huwa tunatokea kwenye matukio mbalimbali ambayo huwa yanahusu wasanii sasa wa movie. Mara nyingi tunaenda kwenye vyama vya mikoa, tunazunguka kwenye vyama vya wilaya, lakini wasanii wengi wa movie wanaongelewa kama ushirikiano hamna. Kumetoka kuizungumzia hapo. Inasemekana ushirikiano hamna, wasanii hamtaki kuwaibua wenzenu wengine mradi nao wapate nafasi hiyo ambazo kama mko nazo nyie. Hii Joti unaizungumziaje? Hizi ni lawama ambazo zinaletwa kwenu ambao mmefanikiwa tayari.
Ndio maana nikasema wasanii tunakutana na changamoto nyingi sana. Na moja ya changamoto ambazo nimezungumza ni hizo pia. Nisingeweza kueleza kila changamoto ambazo wasanii wanakutana nazo. Lakini upendo kwa wasanii ni muhimu sana. Na si kwetu, sehemu nyingi zipo. Unaweza ukaona unafanya jitihada na watu wakakwambia bana tuko nyuma yako, tunakusupport, na pia ndani ya wao pia wanakusupport ni wasanii wenzio. Lakini ukija kufanikiwa au ukija kufanikiwa of course watu wanarudi nyuma kutengeneza chuki kwa nini amefanikiwa. Unaona? Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho naweza kusema kwamba zinacheleweshaga sana mafanikio. Kwa sababu nikichukia mafanikio yako, maana yake nimechukia mafanikio yangu. Kwa hiyo wasanii ndio unakuta wasanii wachache sana kwa huku kwetu Afrika wanaofanikiwa ni wachache sana ambao Mwenyezi Mungu anawasogeza. Lakini kwenye upendo lazima mfanikiwe kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo ni kweli unayosema na inazungumzwa, na hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo ni changamoto kubwa sana kwa wasanii wa Tanzania. Tuna chuki, hatuna upendo ule wa dhati, na hata kama kuna support, tuna support tu ya uso. Kwa hiyo unakuta mtu anapambana yeye kama yeye mpaka anafika pale unasema da, huyu jamaa amepambana. Lakini light kama angekuwa anapewa support, na support tunazungumzia sio tu kwa wasanii kwa sababu nakuwa tayari tumekutana kama wasanii. Support tunazungumzia ni toka huku chini. Unakuta familia kama familia, wazazi, walezi hawana support sana kwa kile ambacho wanaamini kwenye sanaa. Lakini mpaka anapofikia sehemu ndio unasema hey, alikuwepo hapa huyu mtu, tulikuwa tunamuona. Lakini kama angekuwa ni wazazi au walezi wanatoa support toka huku chini, maana yake tungepata wasanii wengi sana ambao wanafanikiwa, lakini pia wana support kubwa kutoka kwa watu ambao wako nao chini. Yes.
Watu sasa hivi wanaizungumzia sana sanaa ya Nigeria, vile ambavyo wanasapotiana kwenye vitu vyao tofauti tofauti, kwenye mziki, kwenye movie, wanafanya vitu vikubwa sana. Lakini pia wanaileta kwa upande wetu sisi kama Tanzania, wasanii wanaonekana hakuna hiyo kitu ambacho kama ambavyo wanacho wenzetu. Hii imekuwa ni swala ambalo linazungumziwa sasa hivi na watu wanajaribu kulilalamikia hili kwenu, hasa nyie wasanii.
Ya, ndio hicho ndicho nimekizungumza, ndio narudia hilo swali nilokuambia. Changamoto ndio hizo ambazo tunakutana nazo. Na tunatakiwa tujifunze kwa wenzetu pia. Kwa nini wenzetu wanafanya hivi na nani wanasogea? Au unakuta asilimia kubwa wasanii wenzetu wa Nigeria, huko Kenya, wapi wapi, kwa nini wanakuwa na vitu vyao, lakini wanapofika kwenye swala la support unaona kabisa nguvu inaonekana. Na ndio maana unakuta wanasanii wengi au wachezaji mpira wanafanikiwa kwa wingi sana kuliko sisi. Na maana nimerudi kwenye hiyo point yako ulizungumza kwamba Wasanii wengi tunakosa kupeana support ya kweli ni kwa sababu ya hizo roho ambazo tunazitengeneza ambazo si mahali pake katika kitu kama hichi. Yeah, kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunatoa support. Unaweza kukuta hapa waliofika wasanii wanaofahamika ni wachache sana, lakini wale ambao hawafahamiki ni wengi sana. Kwa hiyo unakuja kugundua nguvu ya wasanii wachache wanaofahamika kuja kutoa support unakuta ni ndogo. Kwa hiyo unakuta hata namna ambavyo unakwenda utaahidi nini au utasema kitu gani, unatamani kuona wasanii wengine wamefika. Kwa hiyo unawapa hope hao ambao leo hii wanasema wangekuwa na ndoto kuwa kama mtu fulani. Au sisi wenyewe ambao wasanii tumefanikiwa kufika hapa, unakuta asilimia kubwa mpaka amefika hapa amepambana kwa asilimia kubwa yeye mwenyewe na watu wachache ambao wengine wameshakata tamaa.
Jamani, makofi mengi sana kwake kwa Zuchu. Makofi mengi sana kwa Zuchu.
Kwa hiyo unakuta na yeye tayari ana roho ile ya kwamba kwa sababu nimepambana mwenyewe siwezi kumpa support mtu mwingine, kitu ambacho sio kweli. Yes, na
Hii inaweza ikawa inadumaza sanaa yetu.
of course, lazima idumaze. Na unakuta mtu anaona kabisa kwamba kwa sababu anakuja kufanikiwa atanipiko mimi. Kwa hiyo kama ana jitihada lazima amkwepe au amwepushe kwenye njia yake. Kwa hiyo ni tatizo pia.
Makofi mengi sana kwake.
Kwanza nikupe hongera, wiki moja iliyopita uliweza kupata tuzo ya mchekeshaji bora.
Asante sana Zuchu. Jamani, anaendelea siendelee?
Hiyo ilikuwa na mchekeshaji bora.
Yes, mchezaji bora Tanzania.
Sasa mbona nini?
Yeah.
Lakini wapo ambao waliipinga sana sasa wasanii wenzako.
Zuchu, una dakika moja.
Sidhani niteulia alipinga nani?
Moja kati ya interview ambayo nimefanya siku chache zilizopita na mmoja kati ya mwigizaji mkubwa sana, namtaja Bambo, amekataa kama ile yote haijastahili.
Mimi niseme kitu kimoja, ile ilikuwa yani ile katika hesabu zangu, kwa sababu hata waandaaji hii kwao ilikuwa mara ya kwanza. Nafikiri kama ingekuwa wameandaa huko nyuma, nafikiri kuna kitu kingetokea tu. Lakini mimi naamini yani kama ingekuwa kama 21 kwangu mimi ingekuwa kama 21, kwa sababu nikuulize tu wewe umeanza kunifahamu toka lini? Umeona eh? Na nilichokuwa nakifanya unakiona ukione. Na sio inawezekana hata babako alikuwa mshabiki wangu mimi, si ndio eh? Yes. Kwa hiyo hivyo eh. Kwa hiyo
Unahisi Joti anakosa ile heshima ambayo anastahili kupewa?
hebu rudia unasema?
Unahisi Joti kuna heshima fulani anaikosa hivi katika wachekeshaji wa Tanzania?
Mimi binafsi sioni kama nakosa kwa sababu kazi yangu, management yangu inatambua nini nafanya. Na ndio maana unakuta hata makampuni makubwa ambayo nafikiri haina haja kuyataja, unayajua, wanatambua nini ninachokifanya na wanajua kabisa kwamba huyu jamaa tukifanya naye kazi tunaamini kazi yetu itasogea. Kwa hiyo lazima niwe na miiko katika kazi ninayofanya. Yes, yeah. Kwa hiyo heshima mtu kukupa au kutokukupa ni yeye mwenyewe anaona. Anaweza asikupe hadharani, lakini akakaa chumbani akakupa heshima. Akasema mimi nabisha tu kwa sababu na namna ya kubisha, lakini nikikaa ndani nasema jamaa nampa respect ya.
Makofi mengi sana kwake Zuchu. Asante, pita pale kwenye
Yeah.
Moja kati ya kitu ambacho pia watu walikuwa wakikizungumza sana ni kurudi kwa kundi la comedy, the comedy, lakini Joti hakuonekana humo ndani.
meza kuu watu wa mikono, viongozi wetu watu mikono pale, kwa sababu ya muda pia na vitu vingine. Asante kwa ndugu yangu kwanza huko, toa mikono hapo kwa Mheshimiwa mgeni rasmi wilaya ya Kigamboni, ndugu yangu Abusa, ambaye mwenyekiti wa chama cha uigizaji wilaya anachukua hizo.
Moja kati ya swali ambao mashabiki wako pia wanalishangaa kwa nini Joti hayupo. Maneno yamekuwa mengi sana. Leo tuko na wewe hapa, labda uwaweke wazi mashabiki wako, lakini pia hata Watanzania ambao wanakusupport.
Hii ni kujibu wewe, maki wengi wananiulizaga hili swali.
Mwenye CD zile naziomba, mwenye CD zangu naomba nilete hapa mbele.
Kabla mimi nilikuwa tayari na mikataba na baadhi ya makampuni ya TV station ambayo bado kazi sijafanya nao.
Naomba CD zangu, naziomba CD zangu, naziomba CD zangu hapa mbele sasa hivi.
Kwa hiyo ilivyofikia mimi tayari watu washafunga mkataba, unaona. Kwa hiyo nisingekuwa kitu rahisi kwangu mimi kufanya kazi sehemu nyingine.
Naziomba CD zangu hapa mbele.
Kwa hiyo mikataba ikiisha nitarudi kufanya kazi nao, au isipoisha kidao kikiongezeka nitaendelea kuwa na maisha yao kwamba bado nitakuwa nafanya kazi sehemu.
Simama hapo, simama nazo hapo, simama nazo hapo. Naomba CD moja, tolee CD moja.
Unahisi kwa nini watu wengi walidhania labda kutakuwa na ugomvi ambao upo kati yako na wasanii wenzako?
Wasanii pamoja na viongozi, hizi CD ambazo zimekamata hapa hazitakiwi
Sijakusikia maana kelele. Unasema?
Unahisi kwa nini watu wengi walifikiria kwamba kutakuwa na ugomvi kati ya Joti na wasanii wenzake, hasa hasa Masanja?
kurudi, na sisi kama wasanii, wadau, waandishi wa habari, ndugu jamaa na marafiki, basi tunaomba
Sijakusikia vizuri unasema?
Unahisi kwa nini watu wengi sasa mashabiki ambao wanawafuatilia walihisi kutakuwa na mtafaruku kidogo kati yako na wasanii wenzako?
sasa hivi tunaingia kwenye harambee fupi, tunatakiwa tuzimalize CD hizi ili mfuko wa chama cha uigizaji wilaya ya Kigamboni uweze.
Hapana, hapana, mtafaruku hakuna na hauwezi kutokea.
Sasa tunaingia
Lakini kwenye swala la riziki au namna ambavyo Mungu anatoa mipango yake, ni kwamba inawezekana nilikuwa nimetangulia kwenye kitu fulani, na ndio maana ilipokuja swala la comedy kuanza kwenye au kuanza pale nilipoishia mimi, ulikuta tayari mimi nina kazi nyingine.
kwenye harambee fupi, basi
Kwa hivyo vitu vingine huwa vinaibukaga tu watu wanavizungumza.
nakuomba mwenyekiti
Yeah.
Tunaumaliza sasa mwaka 2021.
wa chama cha uigizaji mkoa, Kile njoo, wewe ndugu yangu, njoo, njoo,
Kitu gani ambacho utakimizi sana mwaka huu wote?
Siwezi kusema nitamisi vitu vingi.
njoo.
Kwanza hapa tunatamani tu kumwomba Mwenyezi Mungu atuvushe kwanza.
Tunaingia kwenye harambee hizi kununua CD
Yani hapa imebaki masaa machache tu mjomba.
cha uigizaji wilaya ya Kigamboni, harambee zinatakiwa hizi ziishe, zinatakiwa ziishe.
Kusema kumisi kiachana mwaka 2021 shamalizana nao. Kwa hiyo tunaangalia pale ambapo naamini tumekosea Tunachukua ile machache ambayo tumekosea kujifunza kuvuka 2022.
Kwa hiyo
Lakini yote inatokana kwa sababu unaweza kaniuliza nitashindwa kujibu hapa hapa, lakini lazima tuangalie pale ambapo tumekosea na tunataka kujifunza, pale ambapo tumeumizwa, tumeumiza, kwa hiyo tunavuka na yale ambayo machache ambayo tumeona na kila sababu ya kuyasogeza 2022 tuweze tukaendelee nayo.
Tunaingia 2022 sasa, target zako ni zipi hasa?
naomba nimwite rais
Mjomba, kuna target zingine sio za kuongea hadharani, lakini nina mipango mizuri tu.
Tuzo moja hiyo tayari, miaka inayokuja tu labda kuna nyingine ambazo tutazikusanya nyingi zaidi.
naomba uje hapa
Yes, tuombe uzima kwa sababu waandaaji walianza na mimi anasemaga toka nilivyoanza mpaka sasa hivi ile ilikuwa kama mazoezi, hii inaanza sasa mechi rasmi. Kwa hiyo nafikiri nitachukua nyingi tu.
Lakini watu wanalalamikia Joti.
Au acha lalamika watu.
Wanalalamika sana
Wewe niambie alikuwa anataka kuchukua nani? Niambie nani anataka kuchukua? Mjomba wako. Unajua mtu anatakiwa aingie kazini. Mtu anatakiwa aingie kazini. Yes.
Wanakuambia sasa hivi Joti sasa hivi anadili na YouTube, Instagram, lakini kachukua tuzo jamani, mbona kama tunaoni usiliasi wake ile kivile.
Sasa ni kule ndo wako waandaaji walioangalia kule, sio sehemu nyingine. Na kwa sababu ukizingatia dunia iko kwenye mitandao, dunia iko kwenye kiganja. Kwa dunia inavyotaka na wewe inabidi uende hivyo hivyo. Na ile nimechukua kwa sababu ya kule. Yeah, na kama ingekuwa before kwenye TV zetu za chogo hizi pia ningechukua.
Watu wanataja wasanii wao.
Basi na mimi nimepewa na wao. Yeah.
Bwana Joti, shukrani sana kwa story ambayo tumezipiga leo hapa.
Yeah, poa, nashukuru sana pamoja.
Kutoa chochote kwa wasanii ambao umekuja kuwa support leo hapa.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Movie ile si umeona?
Movie nimeiona. Movie nzuri, movie nzuri. Lakini bado tuna changamoto ya vitu vidogo vidogo. Unajua ukiangalia hata kama tungeweza kidogo kuweka budget nzuri, kazi ingefanyika vizuri. Unajua kabisa una changamoto ya budget. Pale ukiangalia movie inaonekana kama ingekuwa budget imewekwa vizuri, watu wangefanya vizuri. Kwa hiyo kuja kuangalia unakuta kuna mtu mmoja pale amekava nafasi chini ya 5 mpaka 6 kuhakikisha ile kazi inafika pale ilipo. Kwa hiyo sisi kama sisi wasanii tuna lugha yetu, tunajuana, tunaelewana vizuri. Tunajua kabisa ndugu yetu hapa kuna njia kapita, atakao pite vipi. Yes, lakini zaidi ni kwamba tuendelee kupeana support. Lazima mwambie bwana mtu na kila sababu ya kuendelea kwamba unaenda unafanya vizuri, ila ongeza hiki, punguza kile, ndio kauli zetu sisi ya.
Kama unapewa nafasi ya kuambiwa uwashauri kitu, unaweza ukawaambia nini hapa? Kwenye makosa ambayo umeona, utawachana maana wasanii wanasemekana kwamba kuna kawaida moja hivi, hamchani mwenzie makavu kama kakosea.
Kwa hapa mimi niwe mkweli.